Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com na ripoti nikiwa visiwani Zanzibar. Gari mbili aina za Alphard zilizotambulika kwa namba za Z141 LD pamoja na gari nyingine ya Alphard pia iliyotambulika kwa namba ya Z180 LP zimegongana uso kwa uso na kupelekea kuachia njia barabara ya Pwani Mchangani kuelekea Matemwe mkoa wa Kaskazini Unguja. Katika ajali hiyo madereva wote wawili wamefariki dunia, na tumezungumza na kamanda wa polisi mkoa wa Kaskazini Unguja Martin Otieno. Yeye anatufahamisha undani wa taarifa hizi.
Mimi naitwa Martin Otieno, ni kamishna msaidizi wa polisi, kamanda wa polisi mkoa wa Kaskazini Unguja.
Ndio.
Kuna gari namba Z141 LA, hii ni Alphard na ilikuwa ikiendeshwa na Steven Lusambila, lakini pia kuna gari nyingine na alikuwa na abiria wawili ambao walikuwa wamewapakia kwenye gari. Lakini pia kulikuwa kuna gari nyingine hii ambao wamegongana nayo, namba gari namba Z180 LP, na yeye ni aina Alphard.
Ndio.
Hii ni rangi nyeupe na nayo ilikuwa ikiendeshwa na dereva ambaye anafahamika kwa jina la Hamisi Sibai.
Ndio.
Yeye pia ni mkazi wa Matemwe na yeye alikuwa akielekea Pwani Mchangani, lakini yule mwingine yeye alikuwa akielekea Matemwe. Kwa hiyo katika ajali hiyo hao madereva wawili wote wamefariki wakiwa wanapatiwa matibabu pale hospitali ya Kivunge kwa sababu waligongana uso kwa uso pale maeneo ya Kilima Juu.
Ndio. Ndio.
Lakini hawa abiria wengine wawili wao walipata majeraha na wanaendelea kupatiwa matibabu, wamelazwa hapo hospitali ya Kivunge. Na hao abiria wawili, mmoja amefahamika kwa jina la Petro Joseph, yeye ni Mkinga ana miaka 30, lakini mwingine anafahamika kwa jina la Belinda Gerard, yeye huyu ni Mchaga wa Fuoni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Chanzo cha ajali ni mwendokasi na hao madereva kutokuwa makini barabarani nyakati hizo ambazo walikuwa wanaendesha magari. Kwa hiyo walipofika maeneo hayo, kila kitu ilionekana kwa sababu walikuwa kwenye mwendo kasi, wakashindwa kucontrol magari yao na hatimaye wakawa wamegongana uso kwa uso na ikapelekea wao kupata majeraha makubwa, ambapo walipelekwa hospitalini pale na wakawa wamepoteza maisha.
Ndio. Na kingine kamanda, ilikuwa inasemekana kuwa gari moja ilikuwa inaelekea uwanja wa ndege kwenda kufuata abiria. Je, hili nalo lina ukweli gani?
Inasemekana hivyo kwamba kuna gari moja ambayo yeye ndio yule alikuwa anatokea Pwani Mchangani anaelekea maeneo ya airport. Inasemekana hivyo kwamba alikuwa anafuata si abiria au namna gani. Kwa hiyo ndio maana mimi nilikuwa nasema natoa wito tu kwa hawa madereva hasa wa magari haya ya Alphard ambao mara nyingi ndio yamekuwa yakiwa yamebeba watalii, aidha kuwatoa airport kuwapeleka maeneo mbalimbali ya Zanzibar au kuwatoa maeneo mbalimbali huko maeneo ya shamba kwenye mahoteli na kuwapeleka airport. Kama ameshajua kwamba mgeni wake alikuwa anafika muda fulani, ni vyema awahi kutoka mapema afike kuchukua mgeni wake kuliko unatoka muda ambao umechelewa na alafu ndio unaanza kukimbizana barabarani, matokeo yake ndio tunasababisha ajali kama hiyo. Nasema kwamba tutaendesha operation kali sana hasa kwa hawa madereva wa Alphard kwa sababu sasa hivi uzoefu unaonyesha kwamba wamekuwa wakiendesha magari kwa mwendo hatarishi, na kwa sababu pia wanakuwa wanabeba watalii, inatakiwa wawe ni madereva ambao wanaendesha magari yao kwa umakini ili kuangalia mustakabali wa watalii ambao wanaingia nchini hapa Zanzibar. Na mara nyingi haya magari ndio yanabeba watalii. Sasa magari haya yakiendelea kupata ajali namna hii, yakiwa yanakuwa na wageni, wageni wataanza kuogopa kuyapanda haya magari, ambao sasa yataanza kuleta image ambayo sio nzuri.
Sawa, nakushukuru sana kamanda kwa ushirikiano wako.
Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com. Ripota wa AyoTV Zanzibar, naitwa Said.